Wakati mwingine, siku nyingine, huwa na kawaida ya kuzungumza kila wakati na siku ninaobahatika kusema machache sana. Nizungumzie kwa nini mitazamo ya baadhi ya watu hawakubaliani na hicho kinachoonekana wazi kabisa. Kwanza, lazima uheshimu mitazamo ya watu. Lazima uheshimu mitazamo ya watu. Anaotizama upande wa kushoto au anaotizama upande wa kulia au anaotizama nyuma au mbele, kwanza lazima uheshimu mitazamo yao. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, lazima ujifunze mtazamo wake umetokana na nini? Yaani kwa nini ana mtazamo huo? Na kuna sababu gani ya msingi yeye kuwa na mtazamo huo? Lazima ujiulize kwanza hilo kabla hujamuunga mkono au hujaridhika kutokana na mtazamo wake. Ujue kwa nini yeye anawaza hivyo, kwa nini ana mtazamo huo katika safari yake ya maisha. Kuna sababu yoyote au kuna mkumbo? Lazima ujue. Nukta yangu ni kujua sababu iliyomfanya mtu kuwa na mtazamo mwingine. Ni muhimu sana kulijua hilo katika safari ya maisha. Lakini cha kujiuliza, unapomwambia mtu fulani, bwana, hichi ni kikombe, aliyoambiwa anapokea tu ile taarifa au anatafakari kwa nini umesema ni kikombe, anajithibitishiaje kuwa hicho ni kikombe? Sasa hivi nilikuwa naongea na mtu kutoka Sumbawanga. Anaambia TR Msigwa, tumekuwa tukihangaika kutafuta ufumbuzi kwa sababu ni wagonjwa na tunatafuta kila namna ili tupate ufumbuzi, lakini kazi kubwa inayotukabili ni kuto kupata usahihi au hakika wa kile tunachokitafuta. Maana yake tunapoteza badala ya kupata tunachokihitaji. Nami sikupoteza muda mwingi sana kumtolea ufafanuzi, nilisema ndiyo sifa ya Mungu, kila mtu kumpa mtazamo wake. Mtazamo wa TR Msigwa ni kusema inawezekana, na imewezekana kwa sababu ABC ambazo nimezifafanua na huwa nazifafanua kila siku. Simshangai wala simbishi anayosema haiwezekani. Cha kustaajabisha ni kimoja tu, hanielezi kwa kina kwa nini ameshindwa kufikia mafanikio. Na hapa lazima tufahamu kuna watu wanakata tamaa kwa sababu ya uelewa wake si mpana zaidi. Ndio maana kila mtu Mungu kampa macho yake. Mwanamuziki wa nyimbo za taarabu wa Juma Bhalo aliwahi kusema, macho hayalaumiwi kutazama, kila jicho lina uwezo wake wa kutazama. Hili ni jambo muhimu sana katika safari yetu ya maisha. Kwa hiyo anayotizama kwa mtazamo fulani ndio uwezo wake wa kutazama umeishia hapo. Hatutomlaumu kwa uwezo wake hafifu wa kutazama. Kwa hiyo unaposema kuna ufumbuzi wa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, unachotakiwa ni kufanya research ya kuthibitisha hicho kina ukweli kiasi gani. Unapopata ukweli ndio unajua. Kwa mfano, alikuja kijana mmoja kutoka Sehemu fulani, si ningependa kutaja, lakini Dar es Salaam hapa hapa, ulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kijana yule amepoteza nguvu ya utafutaji kutokana na kuambiwa wewe ni positive. Amepoteza nguvu hiyo, akawa ni mtu mwenye kuchanganyikiwa, akawa na mawazo tofauti tofauti, na kuingia kwenye mitandao akawaona wengi sana, lakini akavutiwa kwa mujibu wa kauli yake na TR Msigwa. Akanifata kwenye msikiti wa Kichangani, nilikuwa nimekaa kwenye gari yangu, akanitaka msaada huo, nami pasipo hiana yote nikamsaidia kwa kadri nilivyoweza. Lakini baada ya muda mchache akanitumia taarifa, akanambia, TR Msigwa, nikifanikiwa mstari mmoja kupotea ukabaki mmoja, nitatoa shilingi milioni 5. Mimi sikumjibu lolote, nilisema Mungu anakusikia. Basi tumeendelea, lakini leo nikapigiwa simu na yeye huyo huyo kijana, bwana, nataka tukutane, zile siku 8 zimetimia. Nikamwambia vizuri, ila nivumilie, nipo nimealikwa sehemu fulani hivi, baada ya mwaliko huo nitakutana na wewe. Na kweli baada ya mwaliko huo tukakutana, tukakaa mezani, tukaweka kipimo kama kawaida yangu, nikarekodi. Zilipovuka dakika zile za ishara, manake dawa iko mwanzo mwa kipimo, inatakiwa ianze kutengeneza mstari mwanzo mwa kipimo, alafu ije kutengeneza mstari wa pili. Dakika 3 mstari ule ukawa haukuonekana. Dakika zingine mpaka ikafika dakika 5 mstari haukuonekana. Nikamkumbusha, e bwana, unakumbuka uliahidi nini? Akanambia, niliahidi nikipona, nikiona mstari mmoja nitakupa milioni 5, nitauza hata shamba langu nikupe milioni 5. Nikamwambia, una hakika ulichokuwa unazungumza nacho? Akaniambia, bwana, mimi Muislamu bwana, na hakika. Nikamwambia basi tuvumilie bado dakika 10 ili tuthibitishe kauli ile. Mungu ni mweza sana. Dakika ya 10 nikamwambia, bwana, unakumbuka ulichosema? Hatimaye dakika 15 bado mambo yakawa ni mazuri zaidi, kwa maana mstari mmoja ukapotea ukabaki mstari mwingine. Sikuongeza dakika 5 kwa kipimo kilivyokuwa kisafi. Sasa mtu huyu kama alikuwa anaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, imekuwa kwake ni hakika, kwa sababu limempata tatizo yeye. Hatimaye amefata taratibu za matumizi yale aliyoambiwa, hatimaye jibu lile amelipata. Yani amesha kuwa ameamini, ameona, na ni kitu kinawezekana. Lakini inawezekana mtu asiamini kwa sababu alishaambiwa akaenda sehemu tofauti tofauti kutafuta ufumbuzi huo na kupata jawabu. Mtu wa namna hii anaweza kukusikiliza akasema hawa ni kama wale waliopita. Ni jambo haliwezekani. Nukta moja muhimu ninayotaka kuizungumza leo ni bora tufanye tafiti, tujiridhishe kabla ya kulaumu au kusema. Leo ndugu yangu huyu ambaye nimempima leo na nimeshapeleka YouTube, ana deni. Kama alisema kwa kudhani, kwa mihemko ya tatizo alilokuwa nalo, lakini moyo wake sasa umevaa deni. Tena deni unaposema Mungu nashahidilia kwa Mungu nitalipa milioni 5, umemshirikisha Mungu kwenye hatua muhimu sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa, inawezekana. Na ninachokifanya sasa ni kuonesha inawezekana, na kupandisha kwenye YouTube ni kubadilisha mitazamo ya Waafrika wenzangu, mitazamo ya baadhi ya Watanzania wenzangu, kwa sababu wao wanaishi kwa kuamini. Waliambiwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Hawajauliza mwenzangu, unasema nikiwa positive siwezi kuwa negative, kwa ushuhuda gani? Kwa utafiti gani uliofanya?
Kwa nini nitumie dawa katika maisha yangu yote? Dawa hii ina ubora gani? Ina faida gani kwangu? Ina madhara gani kwangu? Hilo hawajapata ufafanuzi wa kina. Kaambiwa na yeye kasema. Rafiki yangu mmoja Zanzibar aliwahi kunambia hadithi moja, nayo ndo namalizia kipindi changu cha leo. Alisema kuna tajiri mmoja mkubwa sana Tanzania, hakuna asiyemjua, mimi siwezi kutaja jina lake kwa nafasi hii. Alivyowakuta watu wamekaa kaa maskani, akawaambia bwana, tajiri leo anagawa pesa. Kwa sababu hawana cha kufanya na hawana pesa, wakaona bwana, hebu tuende kwa tajiri yule, wanapajua nyumbani kwake. Wakapanga mlango. Kila akienda kwenye kundi anawaambia bwana, tajiri fulani anagawa pesa. Kwa jina na umaarufu wa tajiri yule waliamini 100% anagawa pesa. Wakajazana watu wengi sana. Hatimaye na yeye akaona inawezekana ikawa kweli, na yeye akarudi kujazana, wakati anajua kabisa alikuwa anasema uongo. Na uongo ukamgharimu mwenyewe kuingia katika kundi ambalo amelidanganya, na yeye akaingia katika kundi hilo. 4A9, 4A5 si santuri kama alivyosema mwana comrade fulani. Alisema kuna baadhi ya vitu ni kama santuri, vinakuja vinapotea. Hapana. Nitumie lugha hii kusema 4A9 na 4A5 sio santuri hata kidogo. Ni jawabu tosha kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi.